Alexander TV for professional update.
Ebane, kama kawaida, karibu sana siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Mimi naitwa Ismakano, pande shabo pande chumo, ukistuka mfupa ona. Na siku ya leo kwenye screen za Alexander TV Online niko na kijana ambaye anajulikana kama Vantolo. Sio mgeni kwenye screen za Alexander TV Online, ingawa ana muda mrefu takriban kama mwaka na kitu hivi hajawahi kuonekana hapa tena kwenye screen za Alexander TV Online, lakini leo kupitia Ismakani nipo naye kwenye screen za Alexander TV Online na nakuja kuzungumza naye kuhusiana na ili na lile ambalo linaendelea, kufuatana na kazi zake, pia kufuatana na moja kati ya picha ambazo alikwenda kuziachia leo ambayo ni gumzo sasa hivi mtaani, ambayo ni picha aliyoipiga siku ya Christmas au vipi? Siku ambayo watu wanasherehekea Merry Christmas, yeye ameachia kazi ambayo imekuwa gumzo. Utakwenda kuelewa kazi hiyo hapo ilikuwaje kwanza mpaka akapata idea ya kufanya kazi hiyo, lakini pia kazi hiyo imepokelewaje na mafans. Hapa ni Alexander TV Online. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Na kwaje mzee wangu?
Na fresh unyama.
Uko poa? Kama gawa Vantolo au vipi?
Baridi tu mapipi.
Mapipi. Mapipi ndo nini?
Ni picha niliyoipigaga saa ile ya pipi ile ndo wakawa wananiita Vantolo mapipi.
Mapipi.
Yeah.
Kwele mapipi inamaanisha nini?
No, ni hivyo tu nipanga hivyo.
Walikupanga hivyo. Ya, mishe zingine zikoje lakini?
Da, tunamshukuru Mungu.
Ya, kazi zako pia zinasemaje?
Ziko poa tu.
Ziko poa. Ya, kwanza tuzungumzie kuhusiana na ile hapa Vani. Una muda mrefu sana unaonekana kwenye screen za Alexander TV Online. Kwanza unajisikiaje kwanza unaonekana leo?
Ni jambo tu la kumshukuru Mungu na ni kitu ambacho ni amazing sana.
Ndio, long time watu hawajakuona.
Yeah. Ebane,
Umewamisi sana washikaji zako wale.
yani acha tuwapromotie kwanza kazi zao za Nyaru Vibe zionekane, baada ya hapo tuanzane na mwaka mwingine kuachana na huu mwaka tunaotoka hemo hapa.
Ndio. Ndio. Ya, Vantolo ni moja kati ya ma creativity wazuri sana kwa upande wa picha. Tungetaka kwanza tuelewe. Vantolo before ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa unatengeneza vitu fulani hivi, unakuta unatengeneza ndege inaruka, unatengeneza treni inatembea nini, vitu kama vile. Ilikuwaje kwanza mpaka ukaamua kuachana kwanza na kazi zile pale mpaka ukaingia kwenye upigaji wa picha?
Ni kwamba vile vitu vinahitaji hela. Sasa kama vinahitaji hela na vile vinahitaji udhamini, mtu akuamini, akuwezeshe. Sasa kama una mtu ambaye atakuamini akuwezesha ama una udhamini, hauwezi ukafika sehemu.
Ndio.
Japo hadi sasa hivi bado navitengeneza kwa ile ya kujiiba, ila sio sana kutokana na hela zinaweza zikakosekana, wewe ukajikuta unashindwa vitu vimoja vimoja.
Ndio. Ya, kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba katika gharama kutengeneza vile vitu, treni, unakutana unatengeneza kandege fulani kanaruka, wewe inatumia gharama kubwa.
Ya, ni gharama kwa sababu ni vitu ambavyo inabidi ununue. Unaweza kununua vitu kufika hadi mpaka 50,000. Ya, saa hiyo 50,000 inatokana sasa umeipateje? Unaweza ukapata 50,000 ndio kwa haya maisha ya kawaida, ila ukawa na mipango mingine ya kawaida.
Ndio. Ndio.
Sasa kusema ile 50,000 uitupie kwenye masuala yale, japo ni mambo mazuri ambayo yanamfikisha mtu mbele, mtu kama mimi, au ni ndoto zangu, lakini sasa vinahitaji hela. Sasa uweze ukachukua hela ambayo ulikuwa na matumizi madogo madogo, ununue nguo, ununue nini, ukaenda kununua kitu kimoja, inakuwa kidogo inakubana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Okay. Ya, kwa hiyo mara nyingi ukipata hela unakutana huwezi kuwekeza sana kule kwa sababu pengine unaweza ukawekeza lakini haikuingizii chochote.
Ehe.
Ndio.
Yeah.
Ya, labda kuhusiana na swala la upigaji wa picha, nani alikushawishi mpaka ukaamua kuingia kwenye swala la upigaji wa picha?
Upigaji wa picha vilikuja tu akilini, nikawa napiga picha. Sema sasa tena nikaona vijana wa kambini ndio masuala ambayo wamewekeza hemo sana, masuala ya picha wanapiga picha sana.
Ndio.
Na mimi ndo nikaanza kupiga picha moja moja hivyo hivyo, na mimi nikaanza kunogewa. Sasa kutokana tena na akili ambayo ninayo, akili ndefu, ndo nakuta hata kwenye picha tena nawaza parefu sana.
Ndio. Unaweza parefu.
Yeah.
Unakuwa unafanya creativity kubwa sana. Yeah.
Yeah.
Na tuzungumzie kwanza kuhusiana na hizi kazi zako ambazo sasa hivi tunaziona Vantolo. Ni kazi ambazo unapiga na zinakuwa gumzo. Tungetaka kwanza tuzungumzie kuhusiana na kazi zako kwa ujumla. Yeah. Tumeona umepiga picha ukiwa kwenye mfumo kama wa boda hivi. Ni creativity ambayo hatujaiona hapa nyumbani. Mara nyingi tunazoea piga picha, anaweza akafanya creativity fulani lakini ukakuta mtu mwingine tayari ashawahi kuifanya. Lakini kwa hapa nyumbani ulikuja na utofauti mkubwa sana kwenye upande wa boda. Ile idea ilitokana na nini?
Na ni kwamba idea ya boda yani ni vitu ambavyo vipo.
Ndio.
Sasa watu ambao wanapiga picha humu kambini wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Kila kitu unachokipata kwenye mikono yako ama unachokiona ni kitu ambacho kinazaa idea nzuri, lakini ukiwa mfikiriaji mkubwa. Sasa masuala ya boda, naona washaga piga picha nyingi za boda, japo nakuta amekaa zake amekalia boda haelewi.
Ndio.
Lakini mimi nikasema no, inabidi boda boda uwe umevalia 1 2 3 ili utengeneze kitu fulani. Kuna wale wanapiga tu ili apige, oh ninapiga nipige niko kwenye pikipiki nimekaa, hajua anamaanisha nini.
Ndio.
Lakini mimi nilipiga pale kwa kujua hapa nikiwa kwenye boda nitakiwa nivae hivi ili nimaanishe kitu fulani.
Wasilia. Kwa ulitaka kumaanisha nini kupitia picha ile pale?
Ehe. Pale nitaka tu nimaanishe kwa kuwa ni mambo ambayo tumezoea kuona kwenye movie, boda anavaa vile. Kwa hiyo wale maboda ambao unakuta wanapiga delivery au maboda wote wale ambao yani ndio kawaida tu ya uboda sasa wenyewe ule, ya uasilia ule.
Ndio. Wasilia ule. Mapigo kama yale ambayo tulimuona kwa Vani pale.
Yani yale ndio mapigo ambayo boda kabisa wa kujielewa anapaswa kuvalia vile.
Ndio.
Yeah.
Kwa ile idea ilitokana kufuatana na ulivyokuwa na check movie ukapata kitu ndani yake.
Vile vyote ni vitu ambavyo yani vinakuja tu kichwani afu baadaye naanza kuwaza nifuatilie kipi ili nipate unani uhalisia gani wa picha hii.
Ndio.
Yeah.
Ya, pia tuzungumzie kuhusiana na kazi yako fulani hivi ambayo ilionekana kama komando ukiwa umeshikilia kitu afu kama vile upo vitani hivi mzee wangu. Idea ilitokana na nini kazi ile?
Ile idea bana, nilikuwa naangalia tu movie ndio nikaona movie fulani ya sniper. Ndio nikaona tu ile hali ambayo ilivyokuwa pale. Nikasema hivi picha nikipiga sana inaweza ikawa kali.
Ndio.
Nikamjulisha CEO pale, akaniambia mbona ni kitu tu nyama. Basi nikaanza kuandaa mazingira ya kutengeneza ile kitu, nikaitengeneza. Yeah.
Vipi kuhusiana na yale mavazi yale?
Mavazi nimetafuta kwa marafiki zangu ambao najua wana zile nguo. Yeah.
Ndio ukawa umeungaunga kidogo ukawa umepata kitu kizuri.
Yeah, na ni kwamba huwa kwanza kitu na yani naweza nikakiandaa leo lakini nikaja kukipiga baada ya wiki 3 kutokana na kuwa natafuta kila kitu pole pole.
Ah, okay. Ya, hivi ishawahi kutokea kwa Vantolo labda kufikiria kufanya idea ambayo mtu mwingine ashaifanya?
Hapana.
Labda ukaona yeye alifanya lakini labda kuna ubora fulani ambao kwa upande wako unaona hapa labda angeongeza hiki na kupunguza hiki. Idea kutokea?
Labda mtu tuingiliane kwenye idea. Maana kuna kama idea fulani nilikuwa nimepanga ya kupiga idea fulani ya boxer, wale wapiga ngumi wale boxer wale. Ya sasa ile yani kipindi bado ipo kwenye akili tu, bado nimetulia, ila ishakuwa kwenye akili. Kuja kukaa kama wiki 2 nikashangaa tayari washaipiga. Na walioipiga tena wakawa wameiharibu.
Kwa umeharibu.
Ya sasa hiyo wakaniambia pale, unaonaje tuipige tu tuwakosoe? Nikasema waache tu.
Utaonekana kama umekopi.
Ehe, nikamwambia achana nao. Ishaisha hiyo.
Shaisha. Ya, na nani ndo aliwahi kuifanya hiyo creativity ambayo wewe tayari ulikuwa ushaanza kuifikiria?
Da, siwakumbuki vizuri.
Wakumbuke vizuri. Ndio, ya. Na pia tuzungumzie kuhusiana na hii hapa kazi ambayo kwa Vantolo sasa hivi ni gumzo na ni kufuatana na siku ambayo tupo siku ya leo ni siku ya Merry Christmas au vipi? Watu wanasherehekea Christmas. Alafu Vantolo asubuhi ya leo ulikwenda kudrop kazi zako ambazo ni gumzo sasa hivi mtaani. Ni moja kati ya picha ambazo niliziona ni kama vile historia fupi kipindi ambapo Yesu alipokuwa anazaliwa. Kuna washikaji fulani wakawa wameona mwezi hivi, nyota ile tunasema nyota inaelekeza ambapo mfalme yupo kazaliwa. Nyingine inaonyesha pia mwanamke amejifungua nini kwenye banda la ng'ombe. Yeah. Kwa upande wa Vantolo idea ile kwanza ilikuwaje mpaka ukapata idea kama ile?
Ni kwamba ndio maana nakwambia mimi niliwaza mbali sana, au mimi nawazaga mbali tofauti na wengine. Yaani pale nilijua ikifika Christmas watu wengi watakimbilia vile vimanguo vyekundu vile vya Father Christmas.
Father Christmas, yeah.
Ya, ila mimi nikajua no, sasa ili mimi niwapoteze hapa napiga hivi.
Wapige tukio kubwa.
Ehe, tukio kubwa.
Ndio.
Ndio nikawa nimewaza vile nikasema hii tayari. Yaani hapa lazima wakae.
Lazima wakae. Ya, picha ile pale ulitengeneza kwa wasilia ambao ukiangalia unasema huyu alitengeneza unyama mwingi. Nani uliingia studio kwa nani?
Ni pale pale kwa MK pale, Faustin Designer.
Okay.
Yeah.
Ulikwenda naye kupiga picha pale. Kama uchukua shikaji nini ukaingia?
Yeah. Na tumepiga jana jana usiku saa 1 hivi.
Ilikuwa jana usiku saa 1.
Akawa ametutengeneza ule ule muda vile.
Ndio. Ya kufuatana na ile picha ambayo tuliona kama vile upo kwenye zizi ya ng'ombe hivi afu mtoto amezaliwa. Ilikuwaje kwanza mpaka mkapata sehemu kama ile na kupiga picha?
Yaani kwamba kila kitu tumekiandaa ile ile jana vile. Tumekiandaa jana, nikaangalia mazingira yalivyokaa. Nikasema hapa itabidi tu nije na kondoo mbili, nikaenda kwa mzee fulani nikamuomba kondoo pale. Maana niliona hapa kusema niweke mbuzi haitokaa, ng'ombe nazo huwezi ukazipata.
Yesu kazipata.
Nikasema hapa tunakuja na kondoo, ndo nikachomoka pale na kondoo. Tukachapa picha. Sasa ile picha pia inahesabika kama ni picha ya kundi. Ya kundi tu la wana mitindo HD ndo inahesabika hiyo.
Ndio. Lakini alileta idea alikuwa ni nani?
Ni mimi?
Alikuwa ni wewe. Ah, kichwa kinawaza mbali sana kaka.
Sana.
Creativity kubwa sana.
Na bado atanyooka, mwaka unakuja huo.
Bado atanyoka sana.
Yaani hapa nimetulia kwa sababu vitu ni vingi. Siwezi nikaposti leo niposti kesho. Hapana, nahitaji na mimi nifunge mwaka. Na bado hapa sijafunga mwaka. Kiufupi kuna picha ambayo inakuja hapo mbele sasa ya kufunga mwaka tarehe 28.
Baada ya hii. Hapa ni kama zawadi ya Merry Christmas.
Ehe, tarehe 28 sasa kuna tukio.
Ndio. Tuzungumzie kwanza picha hiyo hapo kwa kina sana. Ile picha tumeona pia kama mtoto hivi. Yule mtoto alikuwa ni wa nani?
Ule mtoto ule mwanamke nilimwambia sasa wewe hapa inabidi unisaidie kutafuta mtoto afu tupige picha.
Sasa kwenye issue kupata mtoto ilikuwaje kwanza mpaka mkapata mtoto?
Mimi nilishangaa, nilikuwa nimelala zangu nimetulia.
Sasa ndo sio akanipigia simu. Oh mwanangu, mbona huyu demu umemkalisha hapa hivi na sasa hivi ashapata mtoto na mtoto wa watu analia sasa hivi hapa. Nilikuwa nimelala.
Njoo tumalize chapa.
Nikaamka nikakusanya mizigo, nikaingia kwa MK, nikakuta mwanamke yuko pale na mtoto. Nikamwambia umejituma kweli, mtoto umemtoa wapi? Akasema sijui ni mtoto kama wa rafiki yake ya dada yangu. Basi poa. Ndo tukasubiri saa 1 ikaingia, masaa 2 hivi tukapiga picha.
Ngao umepiga picha. Ndio ya. Tunaona picha imepokelewa kwa ukubwa sana. Alafu ni kufuatana na tukio ambalo lipo ya siku hii hapa leo ya Christmas, siku za Christmas. Mapokezi yake amekwambia nini?
Da, mapokezi ni makubwa sana. Mpaka imefikia stage kuna sound, najua mnamfahamu, msanii sijui wa nani yule. Ya, amepokea ile kazi akaniambia nimtumie, akaniahidi kiasi, akasema dogo umejitahidi sana kwa hii kazi.
Kwa hiyo kuna kiasi kidogo hapo unatarajia sasa hivi kiingie.
Ya.
Da, madini njia zinaanza kuonekana, maokoto yanasoma sasa hivi.
Yapogo tu.
Yapogo siku zote. Ukifanya kitu kizuri watu wanakupongeza kwa pesa.
Yapogo. Yapogo maana ukiangalia creativity zangu sasa hivi zinatumika hata kwenye mziki.
Hivi ushawahi kuingiza labda kiasi gani kufuatana na upigaji wako wa picha alafu watu wakawa wameipenda, unakutana kuna watu wanakuwa wanajitolea, mimi najitolea hii, ushawahi kufikisha mpaka kiasi gani?
Ya. Zinaingiaga japo sizi nikazihesabu, lakini kuna wale ambao tu wanapenda, anasema mdogo wangu umeua 35 hiyo 50, mambo kama hayo. Bali kazi ambazo waga napokelea sana kazi nzuri ni hizi ambazo naenda kufanyia creativity mpaka kwenye mziki.
Ndio.
Ukifuatilia vizuri kama mziki wa follow hapa amenipatia 80 kumtengenezea vile vinguo vile vya nani, vile vya sijui wale ambao walimnani Yesu.
Wale msurubu Yesu wale.
Pale amenipatia hela ya kutosha, nikamtengenezea vile vinguo na ikabidi tena niende kumuelekeza kisi ya kuvivaa kwenye mziki wake.
Ndio.
Kwa hapo ndo napoona mafanikio sasa ya kazi zangu. Ndio maana natakiwa niandae idea nzuri kubwa ambayo itanisaidia mbele. Na bado hapa kuna kazi naachiwa leo ya follow. Na mle tena mna designing yangu.
Kwa mwaka huu hawapumui.
Hawapumui mzee.
Vantolo mwenye au vipi?
Labda waninyime tu awadi zao.
Kunyime wadi zao. Tumekuona pia kwenye vipengele vya tuzo mzee wangu. Unazungumziaje?
Vipengele nipo. Ila wakisema wafuatilie kwenye maana mimi nafahamu masuala ya kusema eti waangalie kura. Kura zinanunuliwaga. Lakini wakisema wafuatilie kazi, sidhani kwenye vile vipengele watu ambao tuko nao kama kuna mtu anaweza kunilalisha chini.
Ndio.
Na hata watu weke wawili tupimishane, sidhani.
Auzani. Ndio. Yeah, na pia tuzungumzie kuhusiana na hili hapa Vantolo. Yeah, tumekuona kwenye bango la kwake Nyagumen Bebero. Siku ya tarehe 31 Nyaru Vibe, Vantolo pia utakuwepo pale. Na pia tumeona wapiga picha wengi pia wako pale ambao pia nao wana creativity kubwa kama Vantolo. Labda tutarajie nini kuona kwa Vantolo siku hapo ya tarehe 31 mwezi wa 12 ambapo itakuwa ni siku ya Nyaru Vibe ya kwake Nyagumen Bebero?
Kauli mbiu yangu kwanza nawasikitikia sana. Na baada ya hapo wakae wajipange tu. Wajipange sana na tena sana.
Ndio.
Maana nitakachokifanya pale watu waamini.
Itakuwa ni
Maana wengi wao pale hawajui, wale ni wapiga foto. Hicho ndio kitu ambacho wanashindwa kuelewa. Sasa mpiga foto utaenda pale mbele kufanya nini? Hicho ndio kitu ambacho hawajakielewa.
Hawajakielewa.
Lakini kwa kuwa mimi tayari nishakielewa, watakaa.
Watakaa. Kwa hiyo Vantolo, unajua kwamba ukisimamishwa ingie pale stejini unajua nini ambacho unakwenda kukifanya.
Najua ambacho naenda kukifanya pale mbele.
Tutarajie nini sasa siku hiyo?
Mtaona.
Tutaona.
Yenyi kama mtakuwepo pale mtaona. Yeah.
Ya, labda ni kitu gani ambacho unaweza ukaacha na waahidi mashabiki zako kufuatana na siku hiyo hapo tarehe 31?
Yaani tarehe 31 ndio hivyo, wakae wajipange, na ambao hawana mawazo ya kwenda. Jamani ni 5,000 tu. 5,000 sidhani kama kuna mtu anaweza kuikosa kwenye mwezi wa 12 huu ambao tuko hemo.
Ndio.
Ni hela ndogo sana ambayo unakaa mle ndani, una enjoy na maisha, unakaa na watu wakubwa ambao hujawahi kuwaona.
Ndio.
Wamezoea kutuona kwenye mitandao, wafike pale watu waangalie na waone uwezo wetu.
Ndio. Na waone matukio makubwa. Creativity kubwa ambayo itakuwepo siku hiyo.
Ya, wakae waangalie sasa ndio wajue tofauti wangu mimi na wengine.
Ndio. Okay. Ya, labda neno tile la mwisho labda la kuambia mashabiki zako kufuatana na zawadi ambayo ulikwenda kuachia siku hapa ya leo ya Merry Christmas.
Nawatakieni tu Happy New Christmas na muendelee tu kufuatilia Alexander TV, maana vitu vikali sana ambavyo vinawafurahisha kila siku.
Ndio. Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakani upande shabu pande chumo ukisuka mfupa ona. Na siku ya leo kwenye screens za Alexander TV Online nilikuwa na Vantolo, mmoja kati ya wapiga picha ambao ni ma-creator wazuri sana au vipi? Leo kwenye screens za Alexander TV Online nilikuwa naye na tulizungumzia kuhusiana na hili na lile ambalo linaendelea hapa nyumbani kwetu, lakini pia tulizungumzia kuhusiana na picha yake ambayo sasa hivi ni gumzo mtaani ambayo inazungumzia siku ya leo Merry Christmas au vipi? Ni picha ambayo sasa hivi inazidi kwenda mjini. Hapa na Alexander TV Online, kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Nyuma ya kamera niko na Director Van, na sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.